Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Uhali gani mdau wa Zaro Media, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa, sehemu ambako sisi tunakuelimisha na kukuburudisha, lakini pia ni sehemu ambako wewe unajifunza vitu vingi sana. Na kama mgeni kwenye channel hii hapa, nikuhakikishie tu ya kuwa upo sehemu sahihi, sehemu ambako wewe utaondoka na maarifa ya kutosha. Leo kwa bahati nzuri tunazungumzia ugonjwa wa ukimwi, lakini tunaongelea ile sehemu ambayo inaichanganya dunia, vile vitu ambavyo dunia mpaka sasa bado inavishangaa ni wale watu ambao hawawezi kupata ugonjwa wa ukimwi hata walale na watu wenye virusi vya ukimwi bila kutumia kinga, hata waongezee damu ambayo ina virusi vya ukimwi ndani yake, lakini watu hawa hawawezi kupata virusi vya ukimwi. Hii ni ajabu sana, lakini leo Zaro Media nikaona isiwe shaka isiwe shida, leo mwana Zaro Media ataenjoy na ataelewa kwa undani kabisa watu hawa ni kwa nini inakuwa hivi, ni kwa nini wao miili yao haiwezi kuruhusu ukimwi kuweza kujengeka ndani yao. Basi usiondoke, na kama ni mgeni basi bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, alama kengele utaibonyeza pia. Bwana, karibu sana. Kwa kwanza kabisa ningependa kuelezea kinatokea kitu gani mpaka mtu anapata ukimwi. Kirusi cha ukimwi kikishaingia katika mwili wa binadamu kupitia njia mbalimbali ambazo zinafahamika ikiwemo ngono zembe au vitu vyenye ncha kali. Kitu cha kwanza kinachotakiwa ni kwamba kirusi kinakuwa hakiwezi kufanya madhara ya aina yoyote wala hakina kazi isipokuwa mpaka kipate sehemu ya kujificha, kipate chakula na kuweza kuzaliana. Sasa sehemu pekee ambako virusi vinazaliana ni katika seli ya binadamu kupitia mlango unaoitwa CD4 receptors. CD4 receptor, hili ndilo geti ambalo kirusi cha ukimwi kinajificha, yaani huwa kinajishikiza pale. Lile geti likifunga huwa linafunga mlango wako kukiwa kina kirusi, kirusi kinapata muda kuweza kuingia ndani. Kirusi kikishaingia ndani kinaanza kuzaliana ndani ya seli ya mwili wa binadamu. Kikishazaliana kirusi kimoja, vinazaliwa virusi zaidi ya mamilioni. Hapo ndipo vinaipasua seli ya binadamu na kutoka nje. Hapo sasa ndo vinaanza kuleta madhara na mtu anaanza kuonesha dalili za awali za virusi vya ukimwi. Hiyo ndio kazi kubwa ya kirusi cha ukimwi, kuanza kushambulia mwili wa binadamu. Ilipofika tarehe 9 ya mwezi wa 7 huko nchini Finland, mwanadada Lauren Wellenberg alivyokuwa hospitali akifanyiwa vipimo vya afya, alipewa majibu ya kuwa hana virusi vya ukimwi, lakini alishangaa sana kwa sababu kazi yake ilikuwa ni ukahaba, ameifanya kwa muda wa miaka 25. Akamwambia daktari sio tu kahaba, bali pia alishakuwa mteja wa madawa ya kulevya, alishajidunga sindano na kuchangia na wale watu wenye virusi vya ukimwi, kwa sababu alishakata tamaa ya maisha, hivyo alikuwa akiishi maisha ya aina yoyote tu ili apate furaha. Lakini sasa amemrudia Mungu, ndipo amekuja kupima afya yake. Hali hii iliweza kumchanganya sana daktari, na ndipo alivyoweza kupelekwa vipimo vyake maabara na kuweza kufanyia uchunguzi wa kina. Ilibainika kuwa Lauren Wellenberg ni moja kati ya wale binadamu ambao seli receptor zao za CD4 zina uwezo mkubwa kuweza kujifunga, hivyo ni wale watu ambao hawawezi kupata ukimwi kirahisi, hata wapewe damu ya mtu mwenye ukimwi ama waweze kufanya mapenzi na mtu mwenye virusi vya ukimwi, kwa sababu resepta zao haziruhusu kirusi cha ukimwi kuweza kujishikiza, hivyo kirusi cha ukimwi hakiwezi kuishi, kinakufa na kupotea. Mwanadada Lauren Berg ameweza kuisaidia dunia kupiga hatua kubwa katika kuweza kuipata dawa na chanjo ya virusi vya ukimwi. Na sio tu hapo, lakini pia ameweza kuisaidia dunia kugundua ya kuwa 10% ya watu wenye uwezo kama wake wapo dunia hii, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba 6% ya watu hao wanaishi katika nchi za Scandinavia. Nchi za Scandinavia inamaanisha kuwa nchi ya Denmark, Norway, Sweden, Finland pamoja na visiwa vya Iceland. Huko ndiko inapatikana 6% kati ya ile 10% ya watu wenye uwezo kama mwanadada Lauren Wellenberg. Lakini pia mitandao mikubwa ya habari duniani ikaweza kuandika ya kuwa Hope for HIV Patients na kuonesha sura mwanadada Lauren Wellenberg, kuonesha dalili ya kuwa ametoa picha na mwangaza mzuri wa dunia sasa kuweza kuisaka na kuipata dawa pamoja na chanjo ya virusi vya ukimwi duniani. Mimi binafsi natambua kuwa inaweza kawa wewe ama rafiki yako ama story ulishakuzisikia kuwa Kuna mtu alishawahi kulala na dada fulani mwenye virusi vya ukimwi au kaka fulani mwenye virusi vya ukimwi, lakini baada ya kuweza kufanyiwa vipimo akabainika kuwa bado yeye hajaathirika. Hivyo hii haitokei bahati mbaya. Watu wengine wanaweza wakasema kuwa kwa sababu hujachubuka, lakini ushauri wangu ni kwamba nenda kafanyiwa vipimo, huenda ukawa katika ile 10% ya wale watu ambao hawawezi kupata virusi vya ukimwi duniani, kwa sababu ni watu ambao wanatafutwa na ni watu ambao wanatoa msaada mkubwa katika kuweza kutafuta chanjo na dawa ya virusi vya ukimwi. Hebu na kama ulishawahi kusikia story ama ni wewe mhusika, hebu niandike comment yako hapo chini kwamba nilishawahi kusikia mtu hivi na hivi. Niandike comment yako hapo chini afu mimi nitaisoma hapa hapa studio. Lakini pia naendelea kushauri kwamba tuwe na utaratibu binafsi wa kuweza kufanya check up ya afya zetu, kuweza kujikinga na magonjwa ingali bado mapema. Tusichelewe mpaka yaweze kufika katika zile hatua ambazo zinakuwa ni hatua mbaya zenye madhara makubwa. Hii hapa ni Zaro Media. Mimi sina lingine la ziada na kuaga. Bye bye, karibu tena siku nyingine. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.